Tunakuarifu yale ambayo yanajiri katika kaunti mbalimbali. Hivi sasa tunataka kuelekea katika kaunti ya Nyeri ambapo kuna ule mkutano mkubwa ambao unafanyika katika ikulu ndogo ya Sagana. Mhariri wetu wa masuala ya siasa Francis Gachuri yuko huko, anaungana nasi mubashara hivi sasa. Hujambo Francis, tumeona video mtandaoni za watu wamefurika furifuri katika eneo hilo. Je, mustakabali wa Mlima Kenya utakuwa upi baada ya mkutano wa leo?
Mashirima, leo ndio leo, ni mkutano ambao ulikuwa umepangwa tangu awali. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuwasili hapa muda wowote kuanzia sasa. Ratiba ilikuwa inasema kwamba atafika hapa mwendo wa saa 5 hivi, na saa 5 yenyewe ndio hiyo inakaribia, ili aweze kuwahutubia maelfu ya wajumbe ambao wametoka kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya ambao wamekongamana hapa katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, ili aweze kueleza mawili matatu, hususan kuhusu kinyang'anyiro cha urais mwaka huu ambacho kitaandaliwa tarehe 9 mwezi Agosti, na vile vile swala nzima la kujaribu kukiamsha ama kukifufua chama cha Jubilee ambacho hapo awali kimeonekana kuyumba, na kumekuwa na mikutano mbalimbali na kilele chake ikiwa ni mkutano ambao umeandaliwa leo katika ikulu ndogo ya Sagana. Tangu asubuhi mapema kuanzia saa 10 hivi kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafurika nje ya ikulu ndogo ya Sagana. Hata ingawa kuna wale ambao kidogo walipatikana na mushkil kwa sababu kuna mwaliko rasmi ambao ulikuwa umetolewa na kuna kadi spesheli zilizokuwa zimetengenezwa ili kuwatambulisha wale ambao walikuwa wanafika hapa, lakini kadri wakati ulivyozidi kusonga ndivyo watu walizidi kuwa wengi, na ikawalazimu hata wale ambao walikuwa ni waandalizi wa mkutano huu kuwaruhusu wote waliofika, na ndio sababu unaona hata kuna watu wengi wamekosa viti katika maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kushughulikia swala hili nzima. Lakini wale ambao ni waandalizi vile vile wanasema wanajaribu kuongeza viti ili rais atakapofika apate watu wote wametulia ili aweze kuwahutubia. Viongozi mbalimbali vile vile wameweza kufika hapa, na tunaye hapa mmoja wao, mbunge wa Kieni Kanini Kega. Mheshimiwa, watu wamejitokeza kwa wingi, na ni nini hasa ambacho wewe kama kiongozi kutoka eneo hili, kama mbunge, mnatarajia rais atakuwa anakizungumzia tofauti na yale ambayo ameshayasema hapo awali?
Niseme kwamba sisi kama watu wa mlima, kabla hatujafanya uamuzi wowote, sisi huwa na kongamano, tuko na mkutano tunafanya. Unakumbuka tulikuwa na Sagana 2 ambayo ilikuwa inaongelelea mambo ya BBI, na wakati tulikuja hapa tukawa na mazungumzo, Mheshimiwa Rais akatuongeresha, na wakati tulitoka hapa tukawa tunaiunga mkono sisi wote. Pia wakati tulikuwa na Sagana 1. Kwa hivyo Sagana 3 si ati ni kitu cha kisicho cha kawaida, ni kitu cha kawaida kwa sababu tuna uchaguzi ambao unakuja, ambao ni wa mwezi wa 8, na sisi kama watu wa mlima ni vizuri tuongee kama watu wa mlima, kwa sababu wakati huu inaonekana ni kana kwamba sisi hatutakuwa na mgombea urais kutoka upande huu wa mlima. Kwa hivyo lazima sasa tuangalie wale ambao wanagombania kiti cha urais, ni nani atakayeangazia na angalia maneno yetu kabisa, na yule ambaye anawajua wote, yule ambaye anajua wale wote wanang'ang'ania kiti cha urais si mwingine bali ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo mwelekeo ambayo yeye atakayetuonyesha sisi kama wafuasi wake, sisi kama watu wa mlima hatuna budi ila kumuunga mkono, kwa sababu yeye ako na haja sana na kutuunganisha sisi na Wakenya wote.
Kabla ya mkutano huu kuandaliwa, kumekuwa na semi za watu mbalimbali ambao wanamwambia rais, wewe rais, kaa kando, usijishughulishe na swala la urithi wako, waachie wanaume waingie uwanjani wamenyane bila kuwashawishi wananchi. Je, rais ana haki ya kushiriki katika siasa za urithi wake mwaka huu?
Rais ako na haki kama mtu yingine yeyote, na yeye mwenyewe amesema kwamba ako na kura moja, lakini kama anaweza ongea na wengine na wamsikize, wafuate vile ana maoni yake, basi hana budi. Lakini watu wajue kwamba hasemi hivyo kama rais, yeye anasema kama mtu binafsi ambaye ako na kura, lakini ako na ushawishi mkubwa katika Mlima Kenya. Na mimi sina budi, mimi ninajua kwamba nikiangazia wale ambao wanasimama katika kiti cha urais, Yule ambaye anatuangazia na anatuangalia zaidi si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga. Yeye wakati walisalimiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumepata amani katika taifa hili, na unajua Wakikuyu wako katika pembe zote za Kenya hii. Kwa hivyo yule mtu ambaye ataleta amani na uwiano ili tuwe na mazingira mazuri ya kufanya biashara, huyo ndio tutaunga mkono. Na kwa sasa yule ambaye anahitimu ni Raila Amolo Odinga.
Vile vile unapomzungumzia kiongozi wa ODM Raila Odinga, naibu rais amekuwa katika maeneo haya, amefanya pita pita zake, kampeni zake, shughuli nyingi tu za kisiasa katika eneo hili. Kuna swali ambalo linaulizwa na nataka kukuuliza wewe mwenyewe. Si rais hajachelewa sana katika jaribio lake la kutafuta watu wa eneo la Mlima Kenya kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga na kuondoa fikra zao?
Kwamba in 2012 tulikuwa na changamoto kubwa sana wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituambia wanaungana na William Ruto. Kulikuwa na changamoto ukiangazia ile historia, lakini wakati tuliketi chini tukasema kwamba sawa, tunakubali. Kwa hivyo miezi 5 ni muda mrefu sana, Gachuri. Wanasema kwa kisiasa, siku moja kwa siasa ni siku kubwa sana. Mambo mengi sana yanaweza badilika. Kwa hivyo mimi, kwa sababu tumekuwa kwa ground haanzii kutoka kule zero, kupitia utafiti wetu tuko asilimia 35, asilimia 40 kwa utafiti ambao sisi tuko nao, wale ambao wanaunga mkono Mheshimiwa Raila ya 50, na ikifika asilimia 50 tuko sawa sawa, kwa sababu lazima tuambie watu wetu ukweli. Jana mimi nimetoka Coast, mkoa wa Pwani, na wapwani wote wako nyuma ya Raila Odinga. Tumeenda mkoa wa Magharibi, wako nyuma ya Raila Odinga. Sisi kwa serikali zote isipokuwa serikali ya Moi, sisi tumekuwa kwa serikali na hatuna budi ila kuhakikisha kwamba hata serikali hii ingine ambayo sina shaka itaundwa na Raila Odinga, lazima tuwe ndani ya serikali. Sisi watu wa kubahatisha, sisi ni watu ambao wanafanya mahesabu yao, na lazima tujue kwamba tukue ndani ya serikali. Ya mwisho, yule ambaye ameonyesha mkono wa kupeleka zile miradi ambazo Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta ameanza si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga ambaye ameshirikiana na yeye kwa karibu sana. Kwa hivyo mimi najua kwamba wakati Mheshimiwa Rais ataongea atawaeleza kinaga ubaga ni kwa nini haungi mkono naibu wake na ni kwa nini anaunga mkono ama kwa mafikiria yake, kama vile Mheshimiwa marehemu alituambia ati ukitaka kuongea na Mkikuyu pitia kwa Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Michuki, vile alituambia, mbunge wa zamani wa Kangema alituambia kwamba mkitaka kuongea na Wakikuyu pitia kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Mheshimiwa Michuki,
Kwa hivyo atatueleza kwa mafikiria yake, lakini pia tujue kwamba yeye katika ile position ako nayo anawajua wote na anaelewa ni nani aweza kusaidia ama ni nani hawezi kusaidia.
kabla ya mkutano mwisho, hatimaye kabla sijampokeza Mashirima, kuna watu wanasema rais ni lame duck, rais ambaye hana ushawishi anayeondoka lame duck. Na vile vile yasemekana huu ni mkutano wa tent, na kuna mikutano ya kisiasa katika maeneo mbalimbali, uwanjani versus tent, na vile vile rais anasemekana ni lame duck. Unapohudhuria mkutano kama huu na semi kama hizo zinaingiana vipi kwako?
Wewe mwenyewe unajionea hapa, watu wamefurika hapa, wale walikuwa wamealikwa na wale ambao hawakuwa wamealikwa, na wote wamekaribishwa kwa sababu wote wanampenda Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Wamekuja hapa, na tukimaliza hapa tuko na kongamano ambayo tutakuwa nayo ya chama, na wiki ijayo Mheshimiwa Rais atatembea kila pembe ya nchi hii yetu, akianzia hapa kwetu kuzindua miradi na pia kuwaeleza Wakenya. Si kwa mikutano tu ya hadhara, yeye anaenda kama hapa kwetu Chaka atakuja, kuna soko, kuna stesheni ya reli, kuna barabara mingi sana ambazo atakuwa anazizindua. Ataenda kule Ufaya, kuna hospitali. Yeye atakuwa anafanya kazi, na wakati huo huo atakuwa anawaeleza Wakenya ni kwa nini anaonelea ni heri tuende pande ya Raila Odinga kuliko kuenda pande ile ingine yoyote.
Asante sana mheshimiwa. Sasa umesema yako, wananchi wako hapo, wacha niulize maswali mawili matatu. Wewe tuambie kwanza, utuambie jina lako na hisia zako. Unadhani rais anaweza kubadilisha mawazo ya watu wa eneo la Mlima Kenya na kuambia elekeeni mwelekeo huu na sio mwelekeo huu mwingine?
Kwa majina yangu naitwa John Maina Muthoni kutoka Mau Narok, na mimi nimefurahia sana na rais ametuita hapa ili atupee mwelekeo. Juu sisi vijana ni sisi tunatumika kwa njia ile haifai. Sisi tungesema hivi, rais venye ata